Mpira wa miguu, tuelekee pale nchini Ufaransa kunako zile fainali za mataifa Ulaya ama UEFA Euro ambazo zinaendelea kutimua vumbi. Hapo kesho michezo ya nusu fainali inaanza kutimua vumbi rasmi na nyota wa Wales, huyu si mwingine ni nyota mwenye thamani kubwa zaidi ulimwenguni kwa hivi sasa, Gareth Bale, ambaye thamani yake ni pauni milioni 85, akiwa mpiko rekodi ambayo ilikuwa ikishikiliwa na Cristiano Ronaldo ya pauni milioni 80. Sasa Gareth Bale yeye anasema mchezo wao wa kesho wa nusu fainali baina ya Wales dhidi ya Ureno si vita ya kwake na nyota mwenzio wa Real Madrid Cristiano Ronaldo, bali ni vita ya mataifa yao mawili kati ya Wales na Ureno, kila mtu kuhakikisha kwamba anaitetea nchi yake kutinga fainali ya kihistoria ya michuano hiyo ya Euro. Kama unavyoona kupitia runinga yako, hii ni moja ya pasi ambayo Gareth Bale alilaumiwa sana na Cristiano Ronaldo kwa kuwa mchoyo, kwa kumnyima pande, wanasema wazee wa kabumbu, ama kwa kumnyima pasi ya mwisho ile maridhawa. Lakini uchoyo wake unaweza kutizama hapo, Ronaldo analalamika, anakuwa kama hakufurahishwa na kitendo kile cha Gareth Bale kumnyima pasi. Unaweza kaona alikuwa katika nafasi nzuri, lakini akakosa nafasi na Cristiano Ronaldo akalalamika. Sasa watu wanajaribu kuchagiza mchezo wa kesho na matukio haya kuyahusisha kwamba uchoyo wa Gareth Bale kwa Cristiano Ronaldo ambao ulipelekea wao wawili kutokuwa na mahusiano mazuri ndani ya kikosi cha Real Madrid hapo kesho huenda ukachagiza ama kuatia ndimo mchezo huo na kuwafanya wao kujituma zaidi kuonesha ubora wakiwa na mataifa yao. Lakini Gareth Bale anakuambia mchezo huo wa kesho utakuwa ni wa nchi na nchi, mataifa mawili yanapambana na si wao wawili, kwani wako pale kuziwakilisha nchi zao na si wao kupambana kama ambavyo mashabiki wengi wa soka ulimwenguni wamekuwa wakisema. Kwa hiyo hapo kesho kumbuka ya kwamba Wales watakuwa kikipiga dhidi ya Ureno. Ureno anayochezea Cristiano Ronaldo, wakati Wales anaichezea Gareth Bale. Wote ni nyota wa Real Madrid wakiwa na thamani kubwa, lakini Gareth Bale akiwa na thamani kubwa zaidi, thamani yake ikiwa ni pound milioni 85 iliyomng'oa kutoka Tottenham Hotspur kujiunga na Real Madrid, wakati Ronaldo thamani yake ni pound milioni 80 iliyomng'oa kutoka Manchester United kujiunga na kikosi hicho cha Real Madrid ama wazee wa babe wa Santiago Bernabeu. Sasa hapo kesho nani ni nani? Ni Ronaldo ama ni Gareth Bale? Tusubiri mchezo wa kesho katika dimba pale mjini Lyon, wakati Wales wakipambana na Real Madrid. Na Gareth Bale anasema mchezo wa kesho hautakuwa vita kati yake na Ronaldo, bali ni vita kati ya mataifa hayo mawili. Sasa wakati Gareth Bale akisema hayo, hapo jana tarehe 4 mwezi wa 7 pale nchini Ureno kulifanyika mchezo wa fainali ya kombe la mataifa Ulaya baina ya Ureno akiwa mwenyeji wa fainali hizo dhidi ya Ugiriki ambao walipenya katika fainali kimiujiza. Kumbuka Ugiriki walikuwa wakipata ushindi wa bao 1-0 kuanzia mchezo wa kwanza mpaka wanatinga fainali ya michuano hiyo ya Euro ya mwaka 2004 kwenye ardhi ya Ureno. Kumbuka kikosi cha Ureno wakati huo kilikuwa kinaundwa na mastaa kadhaa, walikuwepo akina Miguel Walinzi, Valente, Ricardo Carvalho, Andrade, alikuwepo Costinha, alikuwepo Maniche, alikuwepo Ronaldo Cristiano, alikuwepo Deco, alikuwepo Luis Figo pamoja na forward wa kutumaini wakati huo alikuwa anaitwa Pauleta. Lakini katika ardhi ya nyumbani wakafa bao 1-0. Sasa nikukumbushe mchezo huo ulivyokuwa, kisha nitakupa story zaidi. Mchezo ndio huo hapo. Goli 1-0 anakufa Ureno katika ardhi ya nyumbani mwaka 2004.
Вполне греков. Деку. Нет, Деку упал сам. Есть такая старая португальская пословица. Делос ошибается, но исправляет свою ошибку. И Загоракис тут действует великолепно, но передача-то была неточная. Подача! Гол! Ангелис Харистеас открывает счет в этом матче! И вновь угловой, и вновь точный удар головой! 1-0! Португалия в шоке, дорогие друзья! Греция ликует! 1-0! Лучший бомбардир сборной Португалии открывает счет. Правда, получит сейчас желтую карточку. Эту. Да. Что сейчас? Паулету. И вновь Паулета теряет мяч. Если бы не Криштиану Роналду, не Капалидис. Португал несется с трибун. Фигу вошел в штрафную. И
Да, единственное правильное решение.
Бьет поворотом, принимает мяч на себя Капсис. Видел удар Руй Кошты, Никополидис. Видел, как мяч летит, и поэтому... Руй Кошта. Нет положения вне игры.
Поторопился Роналду. В этом моменте можно было все-таки...
Посмотрите, да, положения вне игры не было. Чисто выскакивал из-за спин Криштиану Роналду. Вот то, что сделал Майкл Оуэн. Заключительный матч португальской футбольной серии. Подставил ногу Траянос Делос. 31-й, прошу прощения, из Панатинаикоса.
Naam, dakika 57 goli la kwake Angelo Charisteas katika uwanja ule wa Da Luz pale mjini Lisbon. Wenyeji Ureno wanakufa bao 1-0 katika fainali hiyo ya UEFA Euro mwaka 2004. Kumbuka kikosi hicho cha Ureno kilikuwa na mastaa kadhaa. Unaweza ukamuona mtu mzima hapo Luis Figo alikuwa akipambana machozi, jasho na damu sambamba na Cristiano Ronaldo wakati huo akiwa na umri wa miaka 18 ndo anachipukia katika medani za kabumbu. Akina forward huyu Pauleta wakina Maniche walipambana machozi, jasho na damu, lakini wataalamu ama watoto wa mjini wanasema mbuzi akafia kwa muuza supu. Ureno akafia nyumbani mbele ya mashabiki zaidi ya 60,000. Cristiano Ronaldo huyo akimwaga machozi mara baada ya mchezo kumalizika. Mgiriki anashinda bao 1-0 kuanzia mchezo wa kwanza mpaka wa mwisho wa fainali ya michuano ya Euro mwaka 2004 na kuamwaga machozi Wareno wakiwa nyumbani kwao. Wanaume hao hapo wakanyanyua ubingwa huo wa kihistoria katika taifa lao la Ugiriki, na tangia na hapo wamekuwa ni washiriki tu, kwani hawakuweza kufika hata hatua ya nusu fainali mpaka leo tunapozungumza. Kwa hiyo hapo kesho ni nafasi pekee kwa Wareno kuweza kujikatia fainali nyingine tangu mwaka 2004 waliposhiriki fainali kwa mara ya mwisho, na kesho wakicheza dhidi ya Wales wana nafasi ya kuhakikisha kwamba wanashinda mbele ya Cristiano Ronaldo hivi sasa akiwa mtu mzima yapata miaka 12 sasa tangu aingie fainali mwaka 2004, na Ronaldo katika mashindano yote yaliyofuatia ya Euro amekuwa akifunga goli katika kila mechi na kuweka rekodi ya kipekee akiwa mchezaji pekee alifunga goli katika kila fainali za michuano ya Euro tangia mwaka 2004, 2008, 2012 na mwaka huu wa 2016.